Vipi?
Safi, shwari kabisa.
Shwari. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Miriam Charles Kameta, natokea Mbeya,
Na jogging yako inaitwaje?
Morning Star.
Okay. Ni nini ambacho kilikufanya wewe kikakushawishi kujiunga na jogging, mambo ya mazoezi na nini na vitu kama hivi?
Kwanza uzito. Nilikuwa nikikimbia hapa na hapo. Naanza kupumua kwa spidi. Yaani nikaona tu hapa ngoja niende Morning Star, ndio tiba ya kila kitu.
Una muda gani toka umeingia Morning Star mpaka saizi?
Nina miezi kama 9 hivi.
Okay. Sasa hivi unaweza ukakimbia umbali wa kilomita ngapi?
Kilomita 15.
15. Ah, bwana unajisikiaje kuwa ni mmoja kati ya watu wanaofanya jogging?
Mi najisikia furaha sana, kwanza mwili ni mwepesi. Yaani nikijiangalia tu mimi mwenyewe ni mzee, lakini ukiniangalia ni kijana. Watu wenyewe nimezaliwa nao. Unaangalia kabisa ni wazee, lakini mimi ni kijana, mimi piskali.
Fiskali. Okay, ni kwa mara ngapi unakuja Chunya?
Kwa mara ya kwanza nimekuja.
Ni kwa mara ya kwanza. Ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti wilaya ya Chunya na wilaya zingine ambazo ushawahi kufika?
Yaani Chunya kwanza nimependa, kwanza nimefurahi. Mkuu
Wa wilaya.
wa wilaya ya Chunya anasapoti sana, unaona kitu ambacho nimempenda. Tunaomba tu kama klabu zingine wajitokeze, wamama. Sasa magonjwa nyemelezi ni mengi, lakini mtu unavyopasha hivi, kuna baadhi ya magonjwa, sio kila ugonjwa lazima uende hospitali.
Okay, lakini pia watu wanasema kwamba watu wanaofanya mazoezi wanakuwa hawana kazi za kufanya. Labda sasa wewe waambie ukweli kwamba watu mnafanya shughuli zenu vizuri lakini pia na mazoezi mnafanya vizuri. Mnawezaje ku maintain muda wenu?
Hapana. Yaani hao watu ni waongo. Mimi hapa nauza mchele mashineni, ni mama wa mashineni, lakini naamka saa 11 naenda mazoezini, napasha saa 1 nimerudi nyumbani, nafanya kazi zangu, naenda kwenye kazi zangu.
Okay, by the way, kuamka saa 11 sio kila mtu anaweza. Nini unawashauri wale ambao wanajua sasa mtu akuta anatamani kuamka, akitoa mguu wa kwanza anarudisha kwenye shuka, anajifunika, anaendelea kulala. Ni nini ambacho unahisi anatakiwa wafanye ili waweze kuamka saa 11 na kufanya mazoezi?
Kwanza wapende kitu wanacho kiendea. Mimi ninavyoenda kwenye mazoezi, kwanza napenda mazoezi, alafu pili najua ninavyoenda kwenye mazoezi natibu kitu fulani, umeona? Kwa hiyo nakuwa na ile amshamsha ya mazoezi, napenda sana mazoezi.
Neno lako la mwisho kwa wadau lakini pia na kwa watu ambao hawajaamka kufanya mazoezi, una nini cha kuwaambia?
Mimi nawaambia jamani, tujitokeze. Wakina mama wanalalamika miguu, unashangaa wakina baba, yani saizi uzito, ndio kila kitu, ndio unaowasumbua nini sana watu, lakini wajitokeze kufanya mazoezi. Mazoezi ni popote pale, chukua na ni amka asubuhi, kimbia kimbia, angalia, yani jitokeze, jitume, maana mwili ni wa kwako.
Okay. Alafu kama nimekuona, yani kwa sababu dada kama anamjua, unafanya shughuli za movie?
Mimi ni mwigizaji.
Ndio maana nimesema sura mbona kama sio ngeni. Bwana, wewe ni msanii mzuri sana na nimeona kazi zako ni nzuri sana. Una nini cha kusema kuhusiana na masuala ya sanaa lakini pia na support ikoje kwenye mambo ya sanaa?
Sapoti kwa viongozi ni ndogo. Yaani tunatamani sana kama viongozi wetu wangekuwa wanatusapoti katika sanaa zetu zenyewe tunazifanya. Mimi natamani nifanye sanaa, lakini nikija kwenye sapoti yangu yani inaonekana kama ni ndogo, yani hamna kitu chenyewe nini nakifanya. Na sisi tunatamani kwamba tujikwamue kimaisha, na sanaa ndio ya kujikwamua nini kimaisha. Ukiangalia vijana wengi wamekimbilia kwenye sanaa, tunafanyaje? Viongozi tunaombeni mtusapoti. Tunapenda sanaa na hayo ndio maisha yetu. Mkitusapoti nyie, hamna tutakachokishindwa sisi. Ukiangalia vijana wengi tumekimbilia kwenye sanaa, lakini wakutusapoti ni nani kama sio nyie? Tunawaomba.
Basi nikutakie kila la heri.
Asante.
Haya.
Haya, bye.